Visa 260 vya watu walioathirika na chanjo ya COVID-19 vimeripotiwa humu nchini. Wizara ya Afya inasema saba kati yao wakiripotiwa na madhara makali ya kiafya kutokana na chanjo hiyo. Hata hivyo, Wizara ya Afya imesema kuwa idadi hii ni ndogo zaidi ikilinganishwa na idadi ya watu karibu 200,000 waliopokea chanjo hiyo kufikia sasa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed na mengi zaidi.
Huku Wakenya wengi waliopokea chanjo ya COVID-19 wakiripoti athari tofauti tofauti kutokana na chanjo hiyo, Wizara ya Afya imekiri kuwa baadhi ya visa vya madhara makali kutokana na chanjo hiyo vimeripotiwa nchini. Kulingana na wizara hiyo, jumla ya visa 263 vya athari hizo vimerekodiwa, saba kati yao vikiwa na madhara makali ya kiafya.
63 adverse events following immunizations have been reported. Out of those, only 7 are suspected to have been severe and will be investigated or are undergoing investigations.
Hata hivyo, wizara hiyo inasisitiza kuwa idadi hiyo ni ndogo mno ikilinganishwa na jumla ya watu karibu 200,000 waliopokea chanjo hiyo.
Are minor adverse events which some people may experience, some may not, but most people will experience a little bit of discomfort after receiving a vaccine injection on the arm. You may feel some tenderness around the arm, some level of pain maybe. It may be accompanied by a bit of headache and other things that may last for a short period of time or maybe a day or two. These are normal things.
Takwimu za hivi sasa zikionyesha kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya watu waliopokea chanjo ikiwa na zaidi ya watu 63,000. Kaunti ya Uasin Gishu zaidi ya watu 13,800, Nakuru karibu watu 12,000, Kisumu zaidi ya watu 8,600, Kajiado ikiwa na watu zaidi ya 6,800 na Kiambu ikiwa na karibu watu 6,500. Kaunti zingine zilizo na idadi kubwa ni kaunti ya Mombasa, Murang'a, Nyeri na kaunti ya Trans Nzoia. Kaunti za Isiolo, Turkana, Tana River, Mandera, Marsabit na Lamu zikiwa na idadi ndogo zaidi ya watu waliopokea chanjo hizo. Na katika makundi ya watu waliopokea chanjo hiyo kufikia sasa, watu walio na umri wa zaidi ya miaka 58 wanaongoza baada ya watu 83,000 kupokea chanjo hiyo, wahudumu wa afya wakifuata kwa karibu kwa zaidi ya watu 74,000, walimu na maafisa wa usalama wakirekodi idadi ndogo zaidi katika orodha hii, huku wakirekodi watu 24,000 na watu 14,000 mtawalia. Serikali inatarajia kupokea jumla ya chanjo milioni 2.5 mwezi ujao, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwahakikishia Wakenya kuwa serikali itahakikisha chanjo inawafikia wote. Zainab Mohamed, TV47.